Kilichoanza kama mchezo darasani katika shule ya upili ya wasichana ya Ushekeini sasa kimetumbuka usaa na kugeuka kuwa majonzi na kukata tamaa. Muhula wa pili ulikuwa unakaribia kumalizika mnamo tarehe 4 Julai, wakati ambapo wasichana hao walikuwa kwenye shughuli za kudurusu masomo yao, lakini ghafla umeme ukapotea na giza nene kushamiri.
Walianza kurushania makaratasi na vitu ya maovakado. Kwa bahati mbaya, dirisha, kioo moja ya dirisha ya darasa yenye Hilda anasoma ikavunjika.
Na kwa sababu alikuwa kiranja wa darasa, aliitwa afisini kwa mwalimu mkuu kueleza hali iliyosababisha kuvunjika kwa kioo cha dirisha lao la darasa. Japo alieleza kwa kina, alitakiwa kutaja jina, la sivyo afukuzwe shuleni, jambo ambalo lilikuwa mtihani mkubwa kwake, kwani angejua ni nani na kulikuwa na giza. Ikabidi kama mkombozi wa darasa ajitwike msalaba wa dhambi za wenziwe.
Vile alipewa hiyo suspension letter hiyo tarehe 5, mimi kama mzazi sikujulishwa. Sasa katika ile uoga, vile alisoma ile barua kwamba imeandikwa ni indiscipline, na yeye hajawahi patikana na indiscipline case kwa shule, mtoto aliogopa.
Kwa huruma, swaiba wake wakaamua kumfaa na kumtafutia mahali pa kwenda huko Gatundu, nyumbani kwa mama yao, kwani shuleni kulikuwa hakukaliki tena na nyumbani nako hakuendeki. Nyumbani kwa swaiba wake alikaribishwa na mama mtu ambaye alifanikiwa kumshawishi dadake kumpeleka shuleni na kumsimamia kama mzazi wa bandia, mpango ambao ulitibuka na kumsababishia masaibu zaidi. Hata hivyo, msamaria huyo akampa nauli ya kwenda nyumbani kwao Kamirithu, jambo ambalo tangu mwanzo lilikuwa mwiko kwake. Nyumbani, Claire alikuwa tayari anasubiri kumlaki huko Ruiru, lakini kwa kuchelea kuwa mamake Claire angemwambia mamake, aliamua kwenda kwa rafiki mwingine.
Kufika kwake naye ikawa ya kwamba yeye naye pia angeweza kumu host, kumsaidia. Akamhand over tena kwa rafiki yake.
Mwishowe aliishia eneo la Ngara kwa msichana mwingine alikolala na keshoye kurudi kwa kina Claire tena. Jioni hiyo mamake Claire alipowaona wasichana hao, aliambiwa kuwa alikuwa njiani kuelekea kwao. Aliabiri gari tarehe hiyo 7 na mpaka wa leo aliko ni kitendawili ambacho hakiwezi kuteguliwa na yeyote. Hata hivyo, mzazi huyo aliye peke yake alikuja kufahamu kuhusu kupotea kwa binti yake kupitia kwa ujumbe mfupi uliomwacha kinywa wazi.
Hilda, mahali huko, rudi nyumbani uendelee na masomo. Na mwenye amemweka ama mwenye amemficha, tafadhali umwachilie.
Je, ni kwa nini mwalimu mkuu hakumfahamisha kwa simu wakati mwanafunzi huyo alipokuja na mzazi bandia afisini mwake? Kwa sasa ombi la Rahab ni moja tu, nalo ni kuwa aliye na taarifa zozote kuhusu aliko binti yake Hilda awapashe polisi ili waweze kumsaidia kumtafuta. Nelson Ogallo, Nipashe Wikendi.